Nasema haijawahi tokea. Ujenzi uwanja wa Yanga noma.
Hatari.
Hatari sana.
Shughuli imeanza kwa hiyo.
Yaani unavyozungumzia Yanga, unajua wenzetu wako wanaongea sana hapa, jamaa kaongea sana kajitamba, lakini jana kama ameangalia mpira kuna mtu kavunjika jana. Kwa hiyo unavyozungumzia Mayele ni level nyingine, next level. Wenzetu wamezoea kuongea ongea. Alafu leo mimi
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja taratibu. Yule alovunjika yule nani kwanza nani?
yeye hajaona mtu kapigwa chenga, watu watatu wamepigwa chenga, wanne watano mpaka anaomba sababu. Unapozungumzia Mayele level next mjomba.
Lakini wale watoto wa Morogoro ujue.
Nyumbani nyumbani kwanza, alafu mimi Mtanzania, kwa hiyo haina shida, mimi Young Africans. Kwa hiyo kichana damu yangu ni nyekundu. Ukikuta njano na kijani hata madokta anathibitisha mchafuko wa damu. Kwa hiyo unavyozungumzia Yanga brother, au anaongea sana. Alafu Yanga ndio timu bwana wewe.
Sasa timu hata kimataifa huwezi. Timu gani kimataifa huwezi? Umepewa watoto wadogo wa Sudan, watu hawakabi, hawachezi chochote, unashindwa kuwafunga rafiki yangu. Kwanza juzi
Unasema?
Wamekuja kimafungo wale jamaa.
Njoo kwanza hapo. Wenyewe wanakwambia eti wale Zala ni wamekuja kimafungu, sio?
Wamekuja kimafungo mafungo wale jamaa.
Kwa kile kitimu kama cha kuokotana hivi.
Kile cha kukokotana, wamekuja na lori, malori kama manne hivi.
Brother. Brother.
Hatari kuliko.
Tangu nchi ipate uhuru unazungumzia wachezaji wamepiga hat trick ni wawili, afu wa Yanga. Unamzungumzia Ngasa, unamzungumzia klabu bingwa hiyo, unamzungumzia Ngasa kutoka Yanga, unamzungumzia Fiston Kalala Mwamba. Yaani unapozungumzia Tanzania hii.